Wapendwa taifa la Mungu, tarehe ya 11 Dominika baada ya Dominika ijayo tutaadhimisha siku ya wagonjwa duniani. Na sisi hapa St. Joseph tutaadhimisha pia siku hiyo kwa namna ya pekee. Lakini kwa nini tufanye hivyo? Katika Injili tumesikia juu ya huyu mkuu wa sinagogi Yairo kwamba mtoto wake yupo katika kufa, lakini yeye ana matumaini kwamba Kristo ataweza kumponya. Lakini na huyu mama ambaye ameugua akitokwa damu kwa muda mrefu na akiwa amegharamia fedha nyingi, matibabu ambayo yakampa na umaskini, lakini na yeye mwenyewe afya yake inadorora, anaelekea kufani. Lakini ana matumaini kwamba pamoja na madaktari wengi kushindwa kuboresha afya yake, ana matumaini kwamba eti akigusa vazi la Kristo atapona. Na ndivyo ilivyokuwa kwake. Na ndipo Kristo akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Sasa kwa nini huyu alikwenda kugusa vazi la Yesu kwa siri? Ndugu zangu, wakati mwingine mgonjwa mwenyewe anaweza akawa na matumaini ya kupona, lakini sisi tunaomzunguka mgonjwa tunakuwa tumepoteza matumaini hayo. Na wakati mwingine hata mbele ya mgonjwa tunampa viashiria vya kuonyesha tumemchoka, au pengine kuonyesha kwamba maisha yake yamefika mwisho. Na hivi mgonjwa anateseka mara mbili. Anateseka kwa ugonjwa, lakini anateseka pia kwa kukataliwa. Unaweza kukuta mmeenda kumwona mgonjwa, alafu mnaongea hapo mbele yake na yeye anawasikia kwamba unajua huu ugonjwa anaumwa huyu, na kuna mmoja amekufa jana. Hivi unadhani mgonjwa hapo mnamweka katika hali gani? Kwa hivyo wakati mwingine mgonjwa ana matumaini kwa Mungu wake, ila sisi tunaomhudumia tunapoteza matumaini hayo. Lakini pia kikwazo kingine kinakuja kwa wale ambao wanawahudumia wagonjwa. Kuna wengine wanatoa fedha, wanatoa muda wao kuwa na wagonjwa, lakini wapo wengine wanawakatisha tamaa, kuwaambia kwamba huyo mgonjwa unapoteza muda wako, unapoteza fedha zako. Ndiyo alivyomkuta huyu Yairo, kwamba yeye ana matumaini ya uponyaji, lakini hata hawa wanaokuja kumpa taarifa wanamwambia usimsumbue mwalimu, mgonjwa binti yako ameshakufa. Lakini hata kama amekufa, si bado wanamhitaji huyo mwalimu akamwombee walau kwa uzima wa milele mbinguni. Hivyo ndugu zangu, tutambue kwamba hatupaswi kuwa kikwazo katika imani ya Mungu ya uponyaji. Lakini pia tunapaswa hata sisi wenyewe tukijikuta katika ugonjwa tuwe na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Tutimize wajibu wa kujiuguza na kuuguzana, mengine tumwachie Mwenyezi Mungu vile apendavyo.